Haleluya. Punge mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Niwaombe tena kwamba tusifikirie matukio yoyote yaliyotokea katika siku ya leo au katika maisha ya mtu. Kwa wakati huu tufikirie habari za Mungu mkuu, tufikirie habari za Yesu Kristo. Hayo mengine yeye mwenyewe atakuwezesha na kukushindia katika hayo. Bwana Yesu asifiwe. Falsafa ni mawazo yaliyoimarishwa, yaliyokazwa, ambayo yanawezesha mwenendo wa mtu. Anatembea hivyo, anatenda hivyo, ana tabia hiyo, lakini kuna mawazo yanayomfanya awe hivyo. Mtu aonavyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni falsafa yangu. Ukipenda utaungana na mimi, kama sio yako haina shida. Sipendi pesa, sipendi fedha, ninapenda watu. Ni falsafa yangu. Sipendi pesa, sipendi fedha, sipendi vitu. Napenda, kipenda utaungana na mimi. Tatizo la pesa haina uwanja mahali utakapoikuta. Tatizo ya pesa haina chumba. Hata huko benki sio uwanja wake, sio chumba chake. Pesa iko na watu. Bwana Yesu asifiwe. Pesa iko na watu, lakini hao watu wanamilikiwa na Mungu. Sasa pesa haina watu, lakini watu ndio wanayo pesa. Vitu havina watu, havimiliki watu, lakini watu ndio wanamiliki vitu. Lakini Mungu anamiliki watu na anamiliki vitu na anamiliki pesa. Nani ni mkuu? Mungu. Na maandiko yanasema mahali fulani, mtu akisema nampenda Mungu lakini anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kanuni hiyo inasema kwa sababu hawezi kumpenda Mungu asiyemuona kama anamchukia mtu anayemuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, ili nisimame kwamba nampenda kweli Mungu, kipimo changu ni mtu ambaye niliye naye. Na kama kweli nina vitu, na kama kweli nina pesa, kama siwezi kumpenda mtu niliye naye hapa, maana yake siwezi kumsaidia. Atakufa katika mazingira magumu basi. Lakini maandiko yanasema, Mungu alisema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hapo hakumaanisha tu ndoa. Ndiyo sababu hata alitangulia kuumba wanyama na vitu vingine, wanyama wa kila sempo.
Akawaleta kwa Adamu aone atakavyowatendea, atakavyowaita. Akawaita majina yote walivyo, ikawa hivyo, lakini hakuona mwenye kumfaa hapo. Ikabidi alete msaidizi mwingine, binadamu mwenzake. Kwa hiyo ukiona watu katikati yetu hawasalimiani, akimwona anafanya hampendi, ujue kuna watu wengine anaowapenda wanatimiza haja yake ya kuwa na watu. Sasa tukisema na hao waondoke, hata hao wanaochukiana watatafutana, wataombana msamaha. Ni kiburi tu cha kutokuelewa. Hiyo ndiyo falsafa yangu. Sio kwamba sipendi hela, si kama vipi, situmie, sihitaji hela. Nahitaji sana, na kama biashara naweza kufanya sana, na Mungu amekataza uvivu. Ila kuna aina ya kiburi fulani kinachoweza kuingia kwa mtu. Hamjaelewa bado ninakoelekea. Hatujaelewa, lakini tutaelewa. Kuna aina ya kiburi kinachoweza kutokea kwa mtu, kinaharibu mambo yote. Mtumishi Paulo alimwandikia Timotheo akasema, shina moja la mabaya ya kila aina ni kupenda pesa. Na watu wengi wamejichoma kwa maumivu mengi, na watu wengi wameikana hata imani. Pesa. Lakini kwa kuwa Mungu ndiye mwenye vitu, ndiye mwenye pesa na ndiye mwenye watu, tunaenda kuangalia kitu fulani hapo ili kituweke sawa. Somo la leo linahusu uasi na maovu ya Babeli katika dunia yetu. Utangulizi wangu kidogo unaweza kukuta sasa vinahusiana na nini? Baadaye utanielewa. Uasi na maovu ya Babeli katika dunia, nguvu yake. Kwa hiyo tukitaka kujumlisha vizuri nguvu ya uasi na maovu ya Babeli katika dunia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mistari yetu, ule mstari wa Ufunuo 17 anasema, na mwanamke yule aliyekuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri. Jina gani hilo? Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini amesema Babeli Mkuu? Halafu tena anasema mama wa makahaba. Halafu tena anasema na machukizo ya nchi. Yaani yule mama wa makahaba sio mama wa makahaba tu, na machukizo ya nchi. Yaani ni mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Anaonyeshwa mwanamke. Kitabu cha Ufunuo kinatumia mifano kama vile cha Ezekiel na Danieli. Unaweza ukasoma ukakuta humo imeelezwa bakuli lililojaa maombi. Sijui maombi unaweza kuyaweka kwenye bakuli ukaweza.
Inatumia mfano. Sasa hapa anasema kunaonyeshwa mwanamke. Sasa mwanamke huyo amevikwa rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu na nini, lakini akasema ni kahaba. Tunapokuta maelezo hayo yana maana zake ndogo ndogo nyingi, japokuwa kwa muda huu sina muda wa kufafanua kila kimoja kimoja, kwa sababu litakuwa somo refu mno. Lakini ni vizuri kuelewa hii Babeli ni nini, ni vitu gani? Wapendwa, Babeli ni neno lenye maana ya machafuko ya hali ya juu sana yasiyoweza kuvumilika. Neno Babeli. Hivyo mji wa Babeli umebeba ujumbe wenye sura ya machafuko na makubwa ya watu kutoelewana na kutokuvumiliana wao kwa wao na kutawanyika kabisa. Ni roho ya kiburi na uasi mkuu wa watu wakaao katika nchi usiovumilika mbele za Mungu, hata kumfanya aone watu hawakuwa chukizo mbele zake na kumfanya awatawanye kabisa na kuwahukumu pasipo hata huruma. Na ukisikia neno Babeli lina historia yake, lina mazingira yake. Sasa mazingira yake ni haya kwamba waza hali ya uasi, uwaze hali ya machafuko na kupoteza kibali cha Mungu, kupoteza kibali cha Mungu. Hili neno Babeli. Na ndio maana ukisoma Mwanzo 11 mstari wa 7 hadi wa 9 utaona maneno haya. Haya, na tushuke tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Babeli maana yake ni confusion. Kuna historia yake. Utagundua kuwa sababu ya gharika katika kipindi cha Nuhu ni maovu ya wanadamu kuwa makubwa duniani, na kwamba kila kusudi alilowaza kila mtu moyoni mwake siku zile lilikuwa baya tu. Roho ya kiburi na uasi mkuu vilifunika mioyo ya watu kama wote. Dunia ikaharibika na kujaa dhuluma. Maovu yalizidi sana nyakati zile, hata kumfanya Mungu agairi na kuhuzunika juu ya wanadamu na viumbe vingine vyote, hata kuamua kuwafutilia mbali kwa gharika la maji. Lakini Nuhu na familia yake tu ndiye aliyepata kibali machoni pa Mungu, hata akaagiza ajenge safina kwa ajili ya watu wake na watoto wake ili waokoke. Ukisoma haya utasoma Mwanzo sura ya 8 mstari wa sura ya 6 mstari wa 8, 16 na 17, utakuta hayo. Nuhu peke yake na watoto wake. Dunia ikagharikishwa na maji. Tatizo ni nini? Ni uasi na maovu yalivyoinuka. Ni tatizo. Lakini tukumbuke kwamba hata hawa waliosalia sio kama walikuwa salama. Walikuwa ni wale wale waliobakiza, ni kwa kiasi tu, ni kwa neema. Unajua ni kwa neema tu. Na hata mbinguni tutaenda kwa neema, sio kwa matendo. Tuvumiliane ili tuelewe vizuri asili ya ubabeli katika dunia yetu ni katika uzao wa Nuhu. Baada ya gharika kupita kama inavyoelezwa katika Biblia, yaani kuna watoto watatu, Shemu, Ham na nani? Na Yafeti. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu baba yao akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu. Ukisoma Mwanzo 9:20. Akanywa divai akalewa, akawa uchi katika hema yake. Mwanzo 9:21. Sikiliza. Ham baba wa Kanani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Mwanzo 9:22. Nuhu alipolevuka katika ulevi wake, alijua mwana wake mdogo alivyomtendea, akaona haikuwa sawa. Mstari wa 9 na wa 24, akaona haikuwa sawa. Je, yeye aliona ni sawa kulewa hivyo mpaka kujianika hivyo? Si ndio yale yale? Akasema, na alaaniwe Kanani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Mwanzo 9:25. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanani awe mtumwa wake. Mwanzo 9:26. Mungu akamnafisishe Yafeti na akae katika hema za Shemu, na Kanani awe mtumwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekosea ni Hamu, akalaniwa Kanani, mtoto wa mwisho. Yakobo alikuwa ni mdogo, ndiye aliyechukuliwa kuingia kwenye laini hiyo ya Ibrahimu, Isaka, sio na Esau, Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na ukienda unafuatilia fuatilia wale wadogo wadogo ndio walikuwa hawakuwa wanachukuliwa mzaliwa wa kwanza au nani, mtu maarufu wa maarufu. Hata Daudi vipi? Alikuwa mkubwa mdogo? Nenda unafuatilia utakuta Mariamu. Je, Mariamu aliyemzaa Yesu, anasema Bwana ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Hakuwa anaenda kwa watu maarufu maarufu. Rahabu kahaba je? Kule Yeriko kahaba. Ukisoma kwenye ukoo wa Yesu Mathayo 1 hapo utamkuta Rahabu kahaba. Kwa sio kwa matendo, sio kwa matendo. Kuna kitu tutajifunza. Lakini kwa nini akalaaniwa huyu? Laana inayotamkwa hapa inatokana na Hamu kuchungulia utupu wa baba yake. Ni laana ya utupu. Kuchungulia uchi wa mtu mme au mke asiye wako sio sawa. Mfalme Daudi alianguka kiroho kwa kuchungulia utupu wa mwanamke asiye wake aliyekuwa anaoga hadharani. Jamani, akina mama, msioge hadharani, msichunguliwe chunguliwe, sio sawa. Na pia msipende kuvaa mavazi ya karibu na kuchunguliwa, yanaruka kidogo, yanakaribia mahali ambapo panaanza kuwa panenenene, ni pa kwako na mume wako. Pakianza kuwa panenenene, hapawafai wengine, funika. Ndiyo maana yake hiyo. Mfalme Daudi alianguka kwa namna hiyo. Kwa sababu hiyo, alipoona, alipomchungulia, akamtamani. Tamaa ya nguvu ikainuka mwilini mwake, machafuko ya uzinzi, akazini naye. Isitoshe, akafanya mpango, akamuua mume wake wa mwanamke yule. Nguvu ya uovu huo ikamkamata, ikakamata familia yake. Machafuko na kubakana zaidi ya kawaida katokea. Wapendwa, Leo hii katika dunia yetu ya utandawazi na mitandao, watu wanajifunua, wanaona raha kutembea nusu uchi na picha za uchi zinazagaa ovyo, watu kuanika tupu zao hadharani, wakidhani ni aina ya maendeleo na starehe, eti raha ya mambo ya kisasa. Kimjini bwana, kimjini mjini. Acha ushamba bwana. Kama ni mhubiri naambia unahubiri kishamba, utakosa watu. Kwa sababu hiyo, hii ni aina ya ubabeli na ukahaba na machukizo ya nchi. Uasherati na uzinzi ni machukizo yanayotendwa kwa njia ya utupu wa mwanadamu, laana ya utupu. Sodoma na Gomora. Wale wageni waliotumwa na Mungu kuja kuteketeza Sodoma na Gomora hawaeleweki kwao. Wao waliwaona tu kwamba wana tupu zao, leo wamekuja ndio tutaenjoy. Kumbe ni wageni wenye mamlaka wanaokuja kuchoma Sodoma. Ukimkuta mtu aliyejaa tamaa za utupu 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 utupu, haoni kitu kingine. Hata kama ni mke wako akipita, anamhesabia, anampigia mahesabu. Aliyetoa mali mwingine, aliyeoa mwingine, tafuta wako. Ndiyo shida, laana ya utupu. Wapendwa, kumbuka kuwa jina Babeli linatokana na mgogoro wa upinzani wa mfalme Nimrodi dhidi ya agizo la Mungu, kwani Mungu Muumba alikuwa ameagiza Nuhu na uzao wake baada ya gharika wazaane waongezeke na kuijaza nchi, lakini mfalme Nimrodi akaanzisha mradi wa ujenzi wa mnara wa Babeli, mnara mrefu watu waishi kwa kwenda juu mbinguni kule Mungu aliko. Kinyume cha Mungu hawataki kutawanyika. Babeli ni matokeo ya uasi wa mfalme Nimrodi dhidi ya Mungu, na Mungu akachafua usemi wao, kukawatokea kila mtu lugha tofauti, wakashindwa kuelewana, wakaachana na ujenzi ule, wakatawanyika. Hivyo jina Babeli lina maana ya machafuko. Somo letu, nguvu ya uasi na maovu ya Babeli katika dunia yetu ya leo. Tunaposema nguvu, maana yake ule uasi na maovu una nguvu. Mara nyingi tumekuwa tukisema hapa, ukiingia hapa kanisani ni kufanya nini? Ni kutulia, unamfikiria Mungu Yesu Kristo. Tunasema Mungu yuko ndani ya hekalu lake takatifu, watu wote na wanyamaze kimya. Huwa inasomwa hayo. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye inawapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Njoo tusujudu, tupige magoti mbele za Mungu, japokuwa huwa hatupigi magoti. Tunasema tusujudu. Tunafahamu maana ya kusujudu ni kupomoka kifurifuri au kifudifudi, unajikunja mpaka kama wenzetu wanaosema unajikunja mpaka uso wengine wanafanya mpaka wanakuwa wanasugua tu sugua hata kuweka na mikaa, ule unafiki ule ni kuinama. Sasa tumekuwa tukisema wakati mwingine msikae huko nje, na mkikaa huko nje ni kwa mahitaji, ni kwa mambo tu ya dharura ambayo ni Lazima ukae, yamekulazimu ukae, lakini sio kwenye zogo na kuongea habari za watu, utakuwa umeacha. Itakuwa ni aina ya kiburi kama hujaelewa. Itakuwa ni aina ya uasi na ina nguvu. Wakati mwingine watu wanaweza kuwa huko nje wakakorofishana, wakaondoka tena, mimi siji kusali hata kanisa hili silitaki na nini. Ni huko nje, ni nyinyi wawili, si wangapi huko tena, na sisi mpaka na mchungaji yumo, mpaka si na mzee Miju mwenye, si na nani na yeye na watu wengine wa nini, si mlikuwa huko nje, halafu mkienda mnaongea huko huko, mtatuharibia watu wa kuja hapa kusali, mnatuharibia, tunapeleka injili, wewe unaenda kutawanya watu wasisikie injili. Hiyo ndiyo nini maana yake? Ndio maovu hayo, ndio uasi huo. Usifikiri kama kuna uasi wenye suti unakuja mpaka uone huo hapo, huo hapo, ndio huo unaanza taratibu. Na Babeli ilikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi. Historia ya Babeli imeanzia maeneo ya Mesopotamia. Huyu Ibrahim ametokea Uru wa Ukaldayo. Kisoma Mwanzo 12. Maeneo hayo yalikuwa yanaitwa Mesopotamia. Unajua Mesopotamia ni wapi? Mesopotamia ni sehemu zinazoitwa Iraq. Ukienda kwenye maandiko na kufuatilia utakuta kuna mito miwili, Tigris na Euphrates. Euphrates huko huku na Tigris huko mkono mwingine. Hapa katikati kuna bonde zuri, kuna eneo zuri, ni pana na ni kubwa. Kuna miji mingi pale, ipo miji mingi. Sasa hapo ndipo paliitwa Mesopotamia. Kwa njia gani? Kwa lugha ile ya Mashariki ya Kati huko, hili jina Mesopotamia limefumwa katika maneno mawili. Kuna Meso ambayo ni kati ya, between, kati ya, ndio Meso. Halafu Potamos, Mesopotamia, Potamos. Potamos ni river, yani au mto au ziwa. Kwa hiyo yale maziwa mawili Tigris na Euphrates ni maziwa, lakini hapa katikati ni wazi, kuna nchi. Ndio hilo eneo lilikuwa linaitwa Mesopotamia, yani nchi zilizo katikati ya mito hii miwili. Na ukisoma maandiko matakatifu utaikuta na Eden, ile bustani ya Eden inatajwa kati ya mito hiyo hiyo ambayo sasa hivi ni Iraki. Hapo ndipo Babeli. Unaona mambo yote yameanzia pale. Utaona tukiendelea. Shetani alipokuja kumjaribu mwanadamu kumwangusha, aliwakuta wapi? Mesopotamia. Aliwakuta wapi? Babeli, kwenye ile bustani. Ndio hapo hapo, hata kama haipo leo, ndio hapo hapo. Na akaja akaongea, akaharibu, uasi ukaanzia pale pale, na ndipo tutaona mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo nchi zile zilikuwa zina, lakini pia neno Babyloni lilimaanisha ni lango la Mungu au the gate of God. Gate of God. Gate tunafahamu mageti, lakini God ni Mungu. Lakini Babeli lenyewe linamaanisha machafuko ama confusion. Lakini Uru maana yake ni moto au nuru au mwali wa moto au mwanga mzuri, ndio maana ya Uru. Kwa hiyo Ibrahimu alitokea Uru ya Ukalidayo, Babeli huko.
Kumbuke kwamba hawa wote wana wa Nuhu, Ham, Shem na Yafeti, wote wameanzia hapo, wameanzia huko. Kwa hiyo huyu Ham tutakavyoona ndipo huko mfalme huyo Nimrod ametokea. Bwana Yesu asifiwe. Tunapochunguza, tunapotaka kumepa au kuskani kuona hawa watoto Shem, Ham na Yafeti, utakuta kwamba Ham ndiye aliyelaaniwa, mtoto wake wa mwisho. Na watoto wake utakuta kabisa, ukisoma Mwanzo 10 mstari wa 6 utakuta ni Kushi, utakuta Misri, utakuta Putu, utakuta Kanani. Wangapi? Wanne. Kushi ndio wa Ethiopia, Ethiopian. Halafu wa Misri, Misri ndio Egyptian. Misri tunawafahamu wa Misri. Mmezoea wachezaji wa mpira, timu gani ambayo ni ya wa Misri? Kwa hiyo wale ni wale. Putu ndio hawana taarifa zake sana, lakini Kanani, Wakanani ndio wale wametokea kwa Hamu. Sasa ndio hapo tumesoma Hamu baba wa Kanani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Na Nuhu alipotoka katika ulevi wake akaona kwamba yaliyofanywa na mtoto wake huyo sio sawa, ndio akasema alaaniwe Kanani. Sasa nisikilize, huyu Kushi, tukisoma mistari hiyo Mwanzo sura ya 9 mstari wa 22 na 24 hapo utakuta huyu Kushi watoto wake ni Seba na Havila na Sabta na Raama, Sabteka na Nimrod. Na ndio inasema kwamba akawa mtu hodari katika nchi, mfalme mkuu wa Babeli aliyejenga miji kama minne. Mji wa kwanza alijenga ni Ereki, na akajenga na Akadi, na akajenga na Kalne katika nchi ya Shinari pale Mesopotamia, akajenga na huo Babeli. Umeona? Halafu cha ajabu tena akatoka hapa, maandiko yanasema kwa upande wa Shemu kuna mtoto Ela, kuna mtoto Ashuru, tunafahamu Ashuru. Halafu Arfaksadi na Rudi na Aram. Sasa Ibrahimu ametoka kwa mtoto anayeitwa Arfaksadi. Ukisoma unamfuatilia Ibrahimu ametoka kwa Shemu. Lakini huyu Nimrod ametoka kwenye uzao wa Ham, ni mtoto wa Kushi. Sasa angalia, akatoka Nimrod katika ile nchi ya Shinari akaenda mpaka Ashuru, akajenga Ninawi na Rehoboth na Ili na Kala na Resini kati ya Ninawi na Kala. Ukisoma Mwanzo 10 mstari wa 11 hadi wa 12 unaona hayo. Akaenda Ashuru akajenga. Angalia kipindi cha Yona, uovu ulioinuka pale mpaka Mungu akasema atauangamiza, akamtuma Yona aende kule kuwahubiri. Na Yona akawaza kwamba huyu Mungu alivyo ni mwingi wa rehema. Sasa nikienda pale nikawaambia hukumu na ghadhabu ya Mungu, hawa watu wataogopa, watatubu. Sasa Mungu atawasamehe. Na kumbe Ashuru lilikuwa ni taifa ambalo liliwahi kuwateka Waisraeli, likawachukua mateka, walikuwa ni maadui. Akasema hii ndio njia, hii ndio njia, nigome kwenda Ninawi kuhubiri, nikimbilie Tarashishi. Kwa hiyo hii ndiyo njia, wakipate cha moto. Akaanza kutafuta merikebu, akaingia kwenda Tarashishi. Mungu akiamua ameamua. Mchungaji, hata nisihubiri nikafanya kiburi, watahubiriwa na mawe, lakini mimi mwenyewe nitakipata. Kwa hiyo Yona alikipata, akakaa kwenye tumbo la samaki siku 3.
Hiyo ni legendary ambayo ni ngumu kueleweka kwa watu. Wanasema mechanism ilivyo digestion, mtu anaweza kukaa kwenye tumbo siku 3. Basi miujiza ya Mungu ndiyo hiyo, hatuwezi kubishana na maandiko. Alikaa ndio ikawa hivyo, lakini tunachofuatilia ni kwamba uasi na maovu ya Babeli, angalia, yameingia na Ashuru, akajenga miji huko, akajenga, amepeleka na maovu. Jamani, mimi mahali fulani nilikuwa nazuia hata kwaya kwamba usichoke kwenye kwaya hii ukarudi kwenye kwaya hii, eti mkagombana huko ukasema mimi hapana huko, ukarudi huko, utakuja na maovu ya huko, utaanza kusengenya wa huko. Ndio maana bora ukichoka nenda ukakae kwenye viti, ukiona urudi, rudi huko huko, maana mkigombana huko ukija huku utatufanya tuanze kuhangaika na amani tena ya huku. Kwa nini? Na mdomo wa mtu huwa hautulii, akishaumizwa anataka ayaseme, ayaseme, ayatoe. Kumbe anapoyatoa ndio anaeneza uasi na maovu, anawafanya wengine wakose amani. Ndiyo maana yake. Nyinyi wa huku njooni kuimba, kama ni Antiokia imba Antiokia, kama ni Misini, zote ni kwaya safi kama alivyosema, na kwaya safi na nzuri, ila mtaziharibu nyinyi wenyewe. Nyinyi wenyewe ndio mtatufanya hata sisi tugombane. Fanya ushabiki kama wa mpira Arsenal na nani na nini na nini hapo. Sasa ndio tutakosa dira kabisa. Tutajikuta tumeanza kuchanga, tutajikuta tu hapana. Kwaya zote ni za kwetu na tuzipende zote. Bwana Yesu asifiwe. Maovu. Lakini hawa wa Misri nao ndio huko kwa Wamisri kuna Warudi, kuna Waanami, kuna Warehabi, kuna Wafituhi, Wapathirasi na Wakasluhi waliotoka Wafilisti na Wakafi. Kwa hiyo Wafilisti wametokana na Misri. Kwa ni swala tu la kufuatilia. Alafu kwa Kanani huku, Kanani huyu mtoto aliyelaaniwa kabisa. Kuna Sidoni na kuna Hethi, kuna Myebusi, kuna Muamori, kuna Mgirigashi, kuna Mhivi, Mwaki, Msini na Mwavi na Msemari na Mhamathi. Hawa Wahamathi mnawasikia? Wahamathi wanaopigana Israeli wanapigana na Hamathi. Kuna roho hiyo, kuna roho hiyo wagumu. Kwani unajua nini kinachofanyika? Kama unafuatilia chanzo cha vita hiyo ya Israeli na Gaza huko ni nini? Waliteka watu wao wakawapoteza. Kile kikundi sio taifa, ni kikundi fulani kinainuka cha uasi fulani, kama kwamba kwa mfano labda hapa kanisani kiinuke kikundi cha siri siri, kundi la uasi linataka kuendesha kanisa lote, ikisema hiyo hapana, tuikatae, hebu njoo hapa ili kuikataa. Mchungaji mwambie hivi, huyu mwambie hivi, huyu mlete hivi, unamwona anavyoenda, unamwona. Lakini mgumu ni nani? Mgumu ni fulani. Hebu tuende nyuma. Hamathi hiyo unaijua hiyo? Kanisa linaweza likatikisika kabisa likakosa mwelekeo. Kuna Hamathi ndani. Kichwa cha Nimrod ni kipana sana. Actually hakuwa mtu mbaya kama tutakavyoona. Kwa maana hiyo sasa, hebu ni wape historia ya Nimrod na Ubabeli ulivyo. Katika moyo wa Nimrod utakuta vitu kwamba Nimrod alikuwa mtoto wa Kushi katika uzao wa Ham aliyetokana na Nuhu, ile Mwanzo 10:8 hadi wa 11. Hilo nimekwisha kulisema. Pointi nyingine hapa, mtu huyu yani Nimrod alitokea kuwa hodari katika nchi wakati ule, mwindaji hodari wa wanyama, Mbele za Bwana. Mstari wa 8 huo. Mbele za nani? Za Bwana. Hakuwa mtu mbaya. Kwani kuwinda ni kitu kibaya? Mbele za Bwana. Isitoshe, pointi nyingine, alikuwa akipanga mambo ya kufanya kwa juhudi kuu pamoja na maombi yake, lakini haikuwa mbele za Bwana. Utagundua kwamba ilikuwa amegeuka, amefuata miungu. Na sisi ndugu zangu wapendwa, tunatakiwa kupanga mambo. Tunatakiwa kupanga mambo. Pointi ya tatu anasema tena, alijitokeza kuwa na uwezo wa hali ya juu kiushawishi, akawaunganisha watu pamoja wakamwamini hata kuweza kuunda falme nne katika nchi ya Shinari, yaani ufalme wa Babeli, ufalme wa Ereki, ufalme wa Akadi na ufalme wa Kalne. Soma mstari wa 9. Very, very influential person. Actually, tunatakiwa kuwa na watu influential, lakini watu waliotulia. Tukiwapata 10 au 12 katika kanisa hili, watu waliotulia na very influential kwa matendo mazuri, kanisa litatembea. Tukiwapata watu 10 kama Nimrod, kanisa haliendi. Na makanisa yote duniani, wala sisemei kanisa la hapa tu. Pointi nyingine ni kwamba kisha huyo Nimrod alitoka katika nchi ile ya Shinari akaenda mpaka nchi ya Ashuru kwa uzao wa Shem mwana wa Nuhu. Huko nako akajenga miji mingine, yaani Ninawi, Rehoboth, Ili, Kala na Reseni. Hivyo basi Nimrod alikuwa mtawala aliyetukuka sana. Baada ya kifo chake, nisikilize vizuri, baada ya kifo chake iliaminika kuwa alibadilika na kuwa jua na kuanza kuabudiwa kama Mungu mkuu. Umenielewa? Tunaenda uasi na maovu ya Babeli katika dunia yetu, nguvu yake. Isitoshe, sikilize vizuri, mke wa Nimrodi mjane ambaye aliitwa Semiramisi alipata ujauzito. Ikaaminika kuwa mimba ya marehemu ni mimba ya marehemu mumewe ambaye wakati huo alikuwa ni jua. Umenielewa? Na baada ya kuzaliwa mtoto huyo alipewa jina Tamuz. Alipewa jina nani? Tamuz. Bwana Yesu asifiwe. Sio Bwana Yesu asifiwe kwa kupewa jina hilo. Alipewa jina Tamuzi, lakini akapewa heshima ya kuitwa mama wa Mungu. Mungu yupi? Tamuzi. Kwa nini Mungu Tamuzi? Si amezaliwa kwa jua, kwa Mungu jua. Kile kimama kilikuwa kiongo. Kile kimama kilikuwa kikahaba, kilikuwa very influential, kilikuwa kinajua kupepeta. Tuangalie jamani, kwenye makanisa tunaweza tukavuruga kwa sababu ya kupepeta. Tupepete ngano, sio maneno. Uwe na uhakika wa neno unalolisema, kama halitabomoa roho ya mtu, liwe linajenga. Kanisa sasa tunafurahia, baadaye inaweza kuibuka kipindi cha kila mtu kama mtu aliyetoa harufu mbaya. Si mnajua tena mtu kati yetu akitoa harufu mbaya hapo watu wataanza kuhama, watarudi huko. Ngoja niende kidogo nijisalimie, kumbe anakimbia, hata hawasemi. Wakati mwingine huwa tunavuruga vuruga hata huko kwenye viti.
Na maneno mtu anasikiliza na wewe unamuingizia habari nyingine ambayo si kabisa. Lakini ukikaza, yaani nani maneno yake huyu naye, ndio hivyo. Lakini kamama haka kalikuwa hatari. Na sasa nisikilize, jina hilo Tamuzi lilikuwa ni kwa lugha ya Kisumeri ya huko Mesopotamia. Lugha ya Kisumeri lilimaanisha royal child, au kwa maneno ya kikwetu mtoto wa kifalme, mtoto mfalme, royal child ndiyo maana ya jina Tamuzi. Anaabudiwa, lakini hakuishi muda mrefu akafa. Na alipokufa akapewa heshima ya kuitwa mwana wa Mungu mkuu, jua. Umenielewa? Yaani Mungu mwana. Naye akawa anaabudiwa kwa uzito kama wa Yesu inavyochukuliwa leo. Huyo Tamuzi akapewa uzito. Pengine nisikilize vizuri, kwa sababu wewe unashika magazeti na flyers na nini na ile na poster zile, na mnazipamba kwenye majumba yenu. Hujawahi kukuta kimama kimevikwa kizuri, halafu kina mtoto, halafu kuna mbaba pale, lakini wote ukiangalia kule kwenye kichwa kuna alama ya jua yenye kung'aa. Baba yule na mtoto yule na mama yule, mnazo kwenye nyumba zetu. Wangapi? Watatu. Wala sio Yosefu, wala sio Bikira Mariamu, wala sio Yesu. Hapo ni vitu vingine. Hapo ni Nimrod, ni Semiramis na Tamuzi. Kwa habari yako we pamba tu, hata kama tukiwekewa msalaba hapa ujue hilo. Lazima mambo yawe wazi ndiyo yaeleweke. Sikiliza, hatimaye huyu mama wa Mungu akajulikana kwa jina maarufu Malkia wa Mbinguni, akawa anaabudiwa pia. Mungu jua Nimrod, Semiramis Malkia wa Mbinguni, Tamuzi Mungu mwana. Na uasi huo uko mpaka leo katika dunia hii. Na usipoangalia hata katika makanisa yetu unaweza kujikuta tunaendelea nao. Ni mgumu kweli uasi huo. Taratibu, lakini ukikomaa mahali unapokomaa mnavurugana, kanisa linasambaratika. Ndio hivyo. Lazima tuwe makini, na ndiyo maana ya kufundisha na kueleweshana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Babeli kuanguka, Wamisri waliweza kupata uwezo wa kuitawala dunia nzima. Nao pia waliabudu jua kama mungu wao. Kwao wakamwita Ra Wamisri. Kwa Kikaldayo wao waliita Beli, na kwa Kiebrania wale Wayahudi waliita Baali. Huyo tu. Na kwa Kiyunani alijulikana Zeus. Ukisoma kwenye maandiko utakutana na hayo vitu. Kama huvielewi utakuwa unapita tu bla bla, lakini ndio maana yake hiyo. Uasi na maovu ya Babeli katika dunia. Na usipoangalia vinakuwa kanisa haliendi. Wapendwa, ibada hizi na miungu Zinatokana na nguvu ya uasi na maovu na machukizo yanayotokana na kiburi cha watawala mbalimbali katika dunia kwa kuongozwa na wale wa Babeli. Haya yote yanatokana na kiburi na maasi ya watawala mbalimbali. Unajua watawala, wafalme, marais ni watumishi wa Mungu. Lengo zuri kabisa. Ila kikiingia kiburi, kikiingia uasi, yakiingia maovu, kila kiongozi ni mlango. Hata kama ni mchungaji, mimi huyu, hata kama ni askofu, hata kama ni mwinjilisti, hata kama ni mzee wa kanisa, unaposimama mbele ya watu, kama kiburi kitaanza kuingia, tayari ninaanza kwenda Australia. Lazima. Mwakasege huwa anafundisha, anasema kila kiongozi ni mlango. Aidha mabaya yatatokea ama mazuri yatatokea. Akili na hekima ni kitu cha pekee. Usifikiri kabisa hata kidogo kwamba elimu ya darasani inaweza kusababisha kuongoza vizuri. Inatakiwa elimu ya darasani, inatakiwa sana. Kinachotakiwa cha pekee ni hekima. Ni hekima. Sasa hebu niwakimbize sasa tuone baadhi ya mambo kwa kuyasoma, tukimbie. Niombe sasa mshike nanyi Biblia zenu vizuri, tukimbie nayo, alafu nataka nionyeshe vitu. Hatuwezi kumaliza somo kivile tu mara moja, lakini tukimbie navyo. Tuanze na mfalme Nimrodi, mtawala Nimrodi, Mwanzo 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Hilo tumeliona, tumemuona. Nafikiri huyo nieleze tu kwa sababu nimeeleza mengi juu yake. Nimrodi bwana mwenye jina hili ni hatari. Alikuwa na uwezo wa kiushawishi, alikuwa na uwezo wa kuplani na kutenda, na alikuwa na uwezo na ujasiri wa kiuongozi. Kitu kilichoharibu tu kilipoingia kiburi, kiburi, kiburi kikaingia, kikaharibu kila kitu. Kwa hiyo hizo sifa zote tunazihitaji hata katika kanisa. Kiongozi kama kiongozi, hata kama ni mimi, ninatarajiwa niwe na uwezo wa kutafakari vitu na kuvielewa na kuelewa nini kizuri kiende bila kuchanganywa. Maana kiukweli usiposimama imara, atakuja na huyu atakwambia unajua inatakiwa hivi na hivi, na huyu akaja natakiwa hivi na hivi, kama kila mmoja ndio unaanza kutenda hilo. Alafu anakuja huyu naye kuja mwingine anakuja kinyume na huyu anakushauri, alafu unaanza na kulifanyia hiyo, huyo unaanza kulifanyia hiyo, huyu aliyekwambia ukaanza kufanya, anakutathmini, anakuweka kwenye kiganja, alafu umeanza kuendelea na hiyo, anajua tu. Sio kama mnanielewa. Usifikiri unachofanya hakijulikani. Ukipepeta huku ukifanya hivi, alafu kaja hivi ukana watu wanakuskani, hakuna mtu ambaye hajulikani. Nisipokujua mimi, kuna jirani hapa anakujua. Atakuja na hasira tu. Ni utamaduni mzuri, lakini anajua 1 2 3. Anakuchora, unajua kuchorwa, anakuchora. Kwa hiyo unataka kwenda vizuri, jichore mwenyewe ili wanaokuchora watakuchora kufuatia ulivyojichora. Unajichoraje?
Unavyoenda ndio unajichora, wala usijifiche. Maana kuna maandiko mahali fulani watu wanalalamika kwamba wanaonewa, wanaonewa. Sema kwamba Petro, nafikiri ni Petro akasema endeleeni kutenda mema kusudi ikiwa kuna watu wanaowasingizia kuwa ni watenda mabaya watatahayarika, wataona aibu, kwa sababu umeshajichora, mwenendo wako ni huo. Acha aseme uongo juu yako, una shida gani? Ni sawa na chuma kilichochimbiwa chini. Ukianza kuchukua jembe, kaanza kulima, utatoa ni udongo huo, utatoa ni udongo huo. Utakapofika kwenye chuma kitalia, ukirudia tena kitalia, kirudia tena kina, hapa kuna chuma, siwezi kuendelea kujenga. Ndio ulivyojichora. Usipigane na mtu. Ameniambia ni mzinzi, ameniambia, unahangaika na nini? Anakuchafua kweli sifa. Pigania sifa labda kama unataka kumkomesha asiendelee kule, ndio. Lakini mtu anajifahamu mwenyewe na Mungu, hata usipofahamu. Ukikuta mtu anasema wewe mchungaji Kuhanda ni mzinzi, najitolea mfano, sije ukanikasirikia. Mchungaji huyu, mimi huwa simuoni mtu hata sijui chochote, najua tu kufundisha na kuhubiri. Neno linaona na Mungu ndiyo anayetuona. Sema mchungaji ni mzinzi, mchungaji mwasherati. Lazima nikae chini nitafakari, hivi kweli ni mzinzi? Hivi kweli ninasheratia? Mbona hata nusu? Mbona hata chembe? Basi kukasirika ya nini? Labda unatembea kiasherati sherati, kizinzizinzi, wamekukuta umebana kwenye kona, kwenye kagizagiza na msichana yule na mwanamke yule, unafikiri watasemaje? Unawasababisha hayo mengine unayasababisha. Oh, unataka wasemeje? Yule ni mke wa mtu, yule ni binti wa mtu, umebana naye, mna banana banana pale, banana banana sio ndizi. Ndizi gani unayotaka? Sasa unataka wakupake mafuta kwa mgongo wa chupa, utaua watu bure. Umejichora, acha. Nebukadreza, Danieli 4:30. Nani akimbia Danieli 4:30? Ni mwingine asome Isaya 4 asome Isaya 14:14. Nebukadreza mtawala, tumemaliza Nimrod wa pili. Mimi ninawafuatilia tu watawala ambao wanafanana fanana na si somo letu ni uasi na maovu ya Babeli, nguvu yake. Nani amefika Danieli 4:30 hadi 33? Mwingine aandae Isaya 14:14. Ni rahisi tu.
Danieli 4:30.
Ehe.
Mfalme akanena akasema,
Mfalme akanena akasema,
mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi,
huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi. Anasema nani? Mfalme Nebukadreza. Ukisoma huko mbele. Ehe.
uwe kao langu la kifalme
Anasema alijenga uwe kao lake la kifalme.
kwa uwezo wa nguvu zangu,
Akasema ni kwa uwezo wa nguvu zake,
ili uwe utukufu wa enzi yangu.
ili uwe utukufu wa enzi yake. Mpaka 33. Tumemaliza.
Mpaka 33. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme,
Alipokuwa akisema hayo,
sauti ilikuja kutoka mbinguni
sauti ikatoka kwa Mungu.
ikisema, ewe mfalme Nebukadneza,
Kasema nini? Wewe mfalme Nebukadneza,
maneno haya unaambiwa wewe.
maneno haya nakuambia sasa Wewe
ufalme huu umeondoka kwako,
ufalme wako huu sasa sio mfalme wewe.
nawe utafukuzwa mbali na wanadamu,
Utafukuzwa mbali na wanadamu,
na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni.
na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni.
Utalishwa majani kama ng'ombe,
Utakula majani kama ng'ombe,
na nyakati saba zitapita juu yako,
na nyakati saba zitapita juu yako.
hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anamiliki katika ufalme wa wanadamu.
Komea hapo mpaka ajulikane Mungu, mpaka ajulikane kwamba yupo mfalme mkuu. Huyo ndiye anayemiliki. Nilisema pesa na vitu havina watu, havimiliki watu. Pesa yako haikumiliki. Ukiamua uipeleke hata kununua tumbaku itanunulika. Ukiamua uipeleke kwa kahaba, makahaba si wanahongwa au wazinzi si wanahongwa? Hakuna mzinzi huko. Hakuna mwanamke wa bure, si ndio? Hamjasikia huko, hata kama tuko kanisani hapa, napita huko hatuyaelewi. Au wanakaga akina mama huruma tu, nihurumie, anakubali na wewe nihurumie, na kuona umependeza, nihurumie, anamhurumia, nihurumie, mwisho anaitwa mama huruma au jamvi la wageni. Akina dada, msiwe wahurumiaji wa vijana. Kuhurumia hurumia hivyo utahurumuka. Chezea kuhurumia, lenyewe linaondoka. Tena la kuhurumia la siku moja hilo halikuhurumii. Hatari na nusu hiyo. Isaya 14:14.
Isaya 14:14 inasema, nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Anasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, yani kule kwenye mawingu juu kabisa.
vimo, nitafanana na yeye aliye juu,
Akasema nitafanana na yeye aliye juu.
lakini atashushwa mpaka kuzimu,
Maandiko yanasema utashushwa mpaka kuzimu,
mpaka pande za mwisho za shimo.
mpaka pande za mwisho za shimo. Asante. Huyo ni mfalme Nebukadreza, mfalme wa Tiro. Ezekiel 28, some wa pili hadi wa tano. Ezekiel 28. Kimbia hapo haraka.
Ezekiel 28 mstari
Wa 28 mstari wa pili hadi wa tano. Endelea.
inasema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi,
Mfalme wa Tiro huyo, Mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi,
kwa kuwa moyo wako umeinuka,
kwa kuwa moyo wako umeinuka kiburi, ukasema mimi ni Mungu, mfalme wa Tiro,
nawe umesema, mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu
nimeketi katika kiti cha Mungu
kati ya bahari, lakini u mwanadamu wala si Mungu,
kati ya bahari, wala si Mungu, wewe ni mwanadamu.
ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu.
Japokuwa unajiona umeinuka uko sawa na Mungu,
Tazama, una hekima kuliko Danieli,
una hekima unavyoonekana. Hekima sio mbaya kuliko hata Danieli.
hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha.
Alikuwa na hekima kuliko hata ya Danieli kufumbua ndoto ya Nebukadreza. Alikuwa nazidi alivyopimwa katika kipimo cha Mungu, na yeye Mungu ndiye anayetoa hekima hiyo. Alivyoiweka Mungu, alikuwa anajua kwamba ameiweka kwa dozi ya zaidi ya Danieli, anaisifia hekima hiyo ikiwapo. Sasa imeingiwa kiburi. Endelea.
Kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia utajiri, nawe umepata dhahabu hazina zako. Kwa hekima yako nyingi na kwa biashara yako
Kwa hekima yako nyingi na kwa biashara yako umeongeza utajiri,
umeongeza utajiri, na moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako.
moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako.
Basi kwa hiyo Mungu asema hivi.
Bwana Mungu asema hivyo, mwisho wa 5. Malizia basi huo wa 6.
Basi kwa hiyo Bwana Mungu wako asema hivi, kwa kuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu.
Mungu anasema hivi, kwa kuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu. Asante. Yanayofuata ni mapigo. Kwa kuwa ameweka hivi, yanayofuata ni mapigo, kusambaratika. Nini nataka kusema hapa? Hekima anaweka Mungu. Unapofanya biashara, tumia hekima, tumia akili. Usifurumuke tu kuleta miwa hapa mahali ambapo hata hakuna wateja, si ndio? Wanapelekaga stationery mahali ambapo karibu na vyuo, si ndio? Wewe leta tu hapo, sijui wapi hapo, uone kama utapata riba hapo. Kama utakipata njoo unifinye. Wanaofanya biashara mnafanya kwa hekima. Huwezi kupeleka kwenye Tigo Pesa au Airtel Money mahali ambapo hakuna hata wateja. Unajua kiasi kinachosalia unachopata, unacholimbikiza humo ndani kidogo kidogo, lipa namba unaijua. Usikurupuke tu na wewe lipa namba na wewe eti kwa sababu labda Shija anafanya au nani anafanya. Ongea naye, tumia hekima. Utachuruzisha badala ya kuchuuza. Kuna kuchuruzisha na kuchuuza. Ukimwona mtu ana duka kubwa usikurupuke na wewe awe rafiki yako, lakini kwa sababu wewe unapenda pesa, watu hupendi, na hata huyo hampatani. Utakuwa unamuona ananilingia kwa sababu sio ana ligari lake, ananilingia kwa sababu wewe, kwani we nani kakuzuia kununua? Huyo ndio unamlalamikia. We nenda kwake akakuonyeshe urafiki. Ndio kupenda watu, ndio hiyo falsafa yangu. Usifikiri kwamba sihitaji pesa, mahitaji ninayo. Ukinisaidia nisaidie, lakini nazitaka, lakini si kwa namna ambavyo watu wa dunia wanazitaka. Sasa ukienda kujiunga na Freemason na kuua watu, hivyo ndivyo unafanya. Ni Mungu gani unayemtumikia? Watu waombee wanaofanikiwa, hasa katika kanisa. Piga magoti, omba. Na ndio maana kuna feni hizi feni hazijaruka zikaja hapa. Feni hizi ni watu. Si tumesikia viti hapa vinakuja. Nani alimshawishi yule? Alijishawishi mwenyewe kwa sababu ni wa Mungu. Ndio akasema hizi nazinunua, kiti kije wapi? Kanisani. Kwani unafikiri hela huwa zina banana? Hela huwa haziishi utamu. Mtu akizing'ang'ania, akikunyima amekunyima. Usichunge na za mfukoni mwa mtu ukazitengenezea mahesabu, utakuwa chizi. Wewe uwe na watu utakula vingi. Ndio hivyo. Imetangazwa hapo kwenye msiba huu, wewe haupo, kwenye neno haupo, haupo. Baadaye ikitokea una mchungaji, vipi mimi kanisa hili mimi niliwahi kutoa mwaka ule, nilitoa kanisa nani zaka, ukiangalia mwaka ule, mimi sikuwepo sasa. Mimi sikuwepo sasa. Sasa nitajuaje? Nianze kufukunyua mwaka ule. Wanakujua kwenye familia, kwenye jumuiya yako, ndio mwaka ule hao. Mimi wataniambia mchungaji, hata nikiwalazimisha utakoma. Mchungaji tunakuja, mimi niko pole sana, pole bwana. Hawapendagi kukumbuka hivyo. Utakuja kushtukia hawajaja.
Unaanza kumlaumu mchungaji, mchungaji huyu hajui kuongoza, ingekuwa ni mchungaji fulani, ingekuwa mchungaji. Wewe unayajua, njoo na wewe uongozi ujaribu kama ndio utawakontrol watu, utawaweza kama unavyotaka. Sasa penda tuachiane kwa muda hata ka miezi tutatu tutatu, hata kama mwaka basi niende kalikizo kuonja na wewe kuingia. Jamani, tumkubali huyu, nimempa mamlaka, atakuwa na nani? Hakuja unashtukia mchungaji nini sasa? Umeacha kiti chako sasa, utaanza kulalamikiwa. Lakini kama atakuwa mtu mzuri, hata kama ni kwa anasimama hapa anatangaza, watu wanaitikia, njoo basi asimame mwenzangu na mimi hapa, njoo. Hakitatoka hata kidogo, hata chembe, hata kidudu hakitoka, kwa sababu kumbe umechafuka moyoni mwa watu. Watu jamani, watu sio pesa, watu. Pesa hazina watu, wanazo pesa wao ndio wanazo, ila ili uwapate watu umpende Mungu, na kumpenda Mungu anza na watu. Yeye Mungu anataka, unaponipenda mimi nataka kuona application yako, watu unawapenda. Na ndio maana hata zile amri ziko mbili, iko moja katika mbili, upendo. Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako. Ya pili, jirani yako. Na jirani yako ni nani? Yesu akamwambia ni nani? Aliyekuonea huruma. Nielewa hadithi ile, kisa cha mtu yule aliyeangukia kwenye majambazi ya Yesu Kristo. Inaeleweka kabisa, lakini watu tukisoma hata tuelewe. Jamani, watu. Nitoke hapo. Wa mwisho, mfalme wa Sodoma, Ezekieli 16 mstari wa 48 na wa 49. Sasa ninaenda kutua mzigo. Ezekieli, nani amefika? Neema sio amefika? Ndio mwenye pesi, mwenye miguu miepesi kama ya kurungu. Ezekieli 16:48 na 49.
Neno la Mungu linasema, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, Sodoma umbu lako, yeye na binti zake hawakutenda kama wewe ulivyotenda,
Neno la Mungu linasema, kama mimi niishivyo, ndivyo Mungu anasema, Sodoma umbu lako, yeye na binti zake hawakutenda kama wewe ulivyotenda,
wewe na binti zako.
wewe na binti zako.
Tazama uovu wa umbu lako
Tazama uovu wa umbu lako.
Sodoma ulikuwa huu:
Sodoma, umbu lake Sodoma, natajwa Sodoma, huyo ni mfalme hata kama ana miehe, ulikuwa uwe vipi?
kiburi na kushiba chakula na kufanikiwa.
Kiburi na kushiba chakula na kufanikiwa
Hayo yalikuwa ndani yake na binti zake.
yalikuwa ndani ya mfalme wa Sodoma na ufalme wake ameurithisha.
Tena hakuutia nguvu mkono wa maskini na muhitaji.
Hata hakuwajali masikini na wahitaji. Unajua tunapaswa kuwajali.
Nao walijivuna
Nao walijivuna Sodoma hiyo,
wakafanya machukizo mbele zangu.
walifanya machukizo mbele za Bwana mengi.
Kwa sababu hiyo naliwaondoa hapo nilipoyaona.
Kwa sababu hiyo aliwatawanya, kawaondoa. Kiburi jamani, kiburi, uasi mbaya sana kiburi. Kinyume cha kiburi ni unyenyekevu. Sasa hebu tuone sasa kwamba kumbe mambo haya yalikuwa na uzito mkubwa, yalikuwa na nguvu. Sasa niwaombe sasa tuangalie sasa hizi ibada ya kwamba kumbe hata Wayahudi waliomjua Mungu walijikuta wamegeukia ibada, kama ambavyo leo tusipoangalia haya maovu yatatufanya tuingie pagumu. Haya, Neema au mwingine, Ezekiel 8:16 hadi 18, tuone hapo. Ezekiel 10, mwingine ataandaa Ezekiel 8:14. Yaani ni pale Huyo huyo tu atatosha. Ezekiel 8:16 hadi 18. Tunaona nini hapa?
Ezekieli 4:16 hadi 18 unasema
Ezekieli 8
8:14 hadi 16 hadi 18.
6.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana,
Twende. Akaonyeshwa maono, akapelekwa mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana hekaluni.
na tazama mlango pa hekalu la Bwana,
Akaonyeshwa kwenye mlango wa hekalu, wamo hekaluni kama sasa,
kati ya ukumbi wa madhabahu
Katikati ya ukumbi wa madhabahu, karibu na madhabahu,
walikuwako watu kama 25
Akaonyeshwa watu kama 25 ndani ya hekalu la Bwana.
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Wamelipa kisogo hekalu la Bwana, wanafanya nini?
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
Nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
nao wanaliabudu jua
nao wanaliabudu jua.
kwa kuelekea upande wa mashariki.
Wanaoelekea upande wa mashariki kuliabudu jua.
Basi akaniambia,
16
16 ndio hiyo niliyomaliza.
18.
18.
Endelea 18 mpaka 18.
Basi akaniambia, umeyaona haya, ee mwanadamu?
Umeyaona haya?
Je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda wayafanye machukizo wanayoyafanya hapa? Kwa maana wameijaza nchi hii udhalimu, tena wamerejea nyuma ili kunikasirisha. Na tazama, wanaliweka tawi puani. Kwa sababu hiyo mimi nami nitatenda kwa ghadhabu, jicho langu halitaachilia, wala sitaona huruma, na wajapolia masikioni mwangu kwa sauti kuu, sitawasikiliza.
Komea hapo. Ndivyo alivyo. Wanaliabudu jua, na hilo jua kwa wao walikuwa na historia yake ni Nimrod yule mfalme, na kwa uongo uliotengenezwa mpaka leo huo uongo usipoangalia unakuwepo. Tunatoka hapo, huyo ni jua ambaye ni Nimrod. Alafu Ezekiel 8:14, mwingine aandae Yeremia 17, Yeremia 7:17 na Yeremia 44:16 na kuendelea. Sasa tuende Ezekiel 8:14. Kitu kingine pale. Endelea.
Ndipo akanileta mpaka mlangoni
Akaletwa tena mpaka mlangoni Ezekiel.
wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini. Na tazama, wanawake wameketi wakamlilia Tamuzi.
Wanawake wameketi wanamulilia Tamuzi hekaluni humo humo kama humu. Kumbe watu wana mambo yao, mioyo yao iko mbali na Bwana, ila kwa mdomo. Ukimuinua ghafla kuja hapa atatenda wonders, lakini ameshitukizwa tu kwa sababu mambo anayoyatenda hapa anayajua. Endelea.
Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana. Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi wa madhabahu, walikuwako watu kama 25.
Ndiyo. Komea hapo, ndio ile uliosoma. Bwana Yesu asifiwe. Tamuzi ni mtoto wa Nimrod. Tunaenda Yeremia 7:17 na Yeremia 44:16 hadi 23. Ninaenda kutua sasa mzigo. Tunaenda.
Yeremia 7:17 unasema, je, huoni wanavyotenda katika miji ya Yuda
Sikiliza. Je, huoni kama wanavyotenda katika nchi ya Yuda
na katika njia kuu za Yerusalemu?
na katika njia kuu za Yerusalemu?
18 unasema, watoto huokota kuni
Watoto huokota kuni,
na baba zao huwasha moto, na wanawake hukanda unga
na wanawake wanakanda unga
ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni,
ili kumfanyizia mikate malikia wa wapi? Ni Semiramis, na wala sio Mariamu, Bikira Maria.
na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji wapate kunikasirisha mimi.
Asante. Huyo malikia wa mbinguni, usione malikia wa mbinguni, kwa hiyo na sisi tuanza. Yule ni mke wa Nimrod.
Tena ni hadithi, tena ni mambo yaliyotengenezwa. Ndivyo ambavyo watu wengi huwa tunapenda kufuatilia mizimu. Babu yako alikuwa hivi, hataki uzae, hataki fanya nini, nenda kwa waganga ukatengenezewe, utazaa, nenda kwa nani, nenda yani. Na waganga wanajipatia, akifika nimeona, anakutisha tu. Siku moja tulienda, ilikuwa huko pale, kuna bwana mmoja ni mganga, nasemekana ameshikilia miungu yote ya Warangi, kwa anaitwa Itundula Msakasaka. Itundwi ni kichaka. Tundula Msakasaka. Yaani wakati wote wakitaka, wakati umefika wa kilimo, lazima ukusanye mbegu zako, nalima choroko, nalima hili, unakusanya mpaka kuna namna wanavyoenda, wanapita kwenye mwamba, katundu kadogo, wanapita huko, wanamkuta bibi kizee ana mbegu nyingi. Kwa hiyo sasa wewe unapeleka mbegu zako, yeye anachukua tu kidogo, kama ni mahindi anachukua hata mawili anaweka humo, anachukua hata kama vile unavyovilima, alafu unatoka navyo unaenda kupanda juu, utapata mavuno. Anamiminika hapo. Alafu ukienda kumwona kama mtu ovyo ovyo, urudi. Kiwa temu out kutoka NTC. Kasema twende tukamuone, tulikuwa watatu. Twende leo. Sasa tunaenda, tunatangaza tunaenda kwa Itundula Msakasaka. Jamani, unaenda huko, hatarudi. Tunaenda, tunarudi. Tumefika kweli, tukafika. Tulikuta lile jamaa hata haliogi kivile liko. Unaweza kusema tunataka kumuona Itundula Msakasaka. Mnataka kumuona? Wewe. Tunataka. Sema, basi kwa sababu mmejichagulia hivyo basi. Tukapelekwa kuta hata haliongei. Tunasalimia. Simrangi na mimi nilikuwa najua jina. Yorugu kile. Itundula Msakasaka. Ana Yorugu kile Musa. Itundula Msakasaka. Natisha. Nimetulia. Itundula Msakasaka. Alifanya malingo yake yote na kututumuka kote na kutuna. Mimi nazidi kunawili, nazidi kutabasamu, mtoto wa Yesu na tabasamu. Itundula Msaka. Ninatoa tabasamu. Halafu namsalimia kwa kirangi chao. Musa, kurumbya Musa. Jorugu kile chore. Itundula Msaka. Hata kuja kushtukia si aliondoka. Kakata zake kapotea. Sasa yule kuhani wake sasa ameondoka, sasa ameenda huku. Tukapinda huko tukamkuta. Nani baadaye katoweka kidogo, kapotea. Bidi turudi tu. Tuliporudi nasema tulikuwa kwa Itundula Msakasaka. Umeenda, umerudi. Yaani nyinyi mizimu yenu ni mikali. Mimi sina mzimu, labda Yesu Kristo ndio mzimu. Umeona? Sasa haya mambo yanakuwepo kama hadithi vile. Kuna watu bado wanatumikia hadithi hizo. Unaweza kukuta mtu eti nilikuwa natumia kwamba sijui kuna mnajua hiyo kuna watoto wanaugua si bandama hapa linakuwa gumu. Madaktari na wakunga na wanesi watajua kinakaa hapa kigumu. Sasa kinachongwa kijiti tu kinatobolewa kinakuwa kama bangi hivi, kinafungwa hapa eti upande ule. Anasema hicho kinakula tu, kinalila hiyo bandama itapona tu, itapona. Jamani, mpaka mtoto anakaribia na yani anakuwa dhaifu kweli, bado huo ushamba upo tu, hataki hata kwenda kuwaona madaktari.
Ni ajabu. Ndio haya mahadithi yalivyokuwa. Malkia wa mbinguni. Ngoja nikomee hapo kwa mstari hiyo. Niseme hivi, maana na mistari hiyo bado inazungumza juu ya malkia wa mbinguni, ili mradi tumefahamu. Niseme hivi, shetani hujipachika kwa ujanja ndani ya mtu hodari, ndani ya mtu mwenye sifa, ndani ya mtu mwenye ushawishi mbele ya watu wengi, kwa mtu mwenye vipaji. Baadaye ama hatimaye anamfanya awe na kiburi cha kishetani. Alikuwa mwenzenu, nilikuwa mchungaji mzuri, nilikuwa na wafaa, baadaye si nimenunua gari na gari mmenisaidia wenyewe, asi nimenishonea sura sasa ninapojichora kwenye nani mwingine, mnanielewa? Nani mwingine? Baadaye ninamuona Mkristo mwingine anasema, nimepita kwa Mkristo fulani, yaani sija uwanja hata haujasafishwa, sasa nimetoka huko na story tena. Baadaye naanza kuangalia.